Shika mkono wako. Shika mkono wako. Naona mizigo mizito inaondolewa kwako. Naona mizigo mizito inaondolewa kwako. Naona nguvu ya Mungu inasukuma mizigo mizito kwenye maisha yako. Ule mkandamizo uliokuwa unakunyima furaha, unakunyima amani, naona nguvu ya Mungu inausukuma huo mkandamizo unaondolewa juu ya maisha yako. Huo ugonjwa katika mwili wako naona unaondolewa katika jina la Yesu. Huo utasa unaondolewa. Hiyo roho iliyokwenda kutesa na kukandamiza naona inaondolewa, naona inaondolewa, naona inaondolewa. Burudika.
Inaingia ndani yako. Naona furaha inaingia ndani yako. Naona amani inaingia ndani yako. Naona furaha ya ibada, wepesi wa ibada. Naona neema inamiminwa juu yako. Neema inamiminwa juu yako. Neema inamiminwa juu yako. Naona nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Kabara baba sata. Waliofungwa wanafunguliwa. Mahali popote unapotufuatilia. Oterebeshatarabakayaba metarabasata ya kandeboka. Nguvu za giza zinavunjika vunjika. Lekarabasata baba mekatarabasata. Naona malaika wanawapa watu vifurushi. Naona malaika wanagawa vifurushi vya zawadi. Naona malaika wanagawa vifurushi vya zawadi. Matarakasata metarakatara rike matarabosata yaba metarakasata yakataba. Naona malaika wanapigana vita yako. Lekatarabasata, vita ya ofisini kwako. Naona malaika wanapigana vita ya familia yako. Metarabasata. Bwana ameweka ofisi yao. Bwana ameweka ofisi yao. Bwana ameweka ofisi yao. Wanapigana kwa ajili yako. Wanapigana kwa ajili yako. Wanapigana kwa ajili yako. Wanapigana kwa ajili yako. Naona ushindi, ushindi. Katarabasata meketerebosata ya matarabasata ya mekatarabasata otarabasa mandorabasate rikabasata ya baba leparabasata ya kata landorobosata baba metarakata yama mandorobosate leparabasata yokora katelabo lekatayamatea metorebasatenda miporakasiande metiando matia metalabo setalabo ikatara kayama metereketa otoramate ndirebosataya matora kata etarabaseta ndura kataya motorabasetaya meparia toniate etianda bosa mekatorebosa letarabaseta yotara katele bosate merekasata. Watu wako tuko mbele zako Bwana, watu wako tuko mbele zako Bwana, watu wako tuko mbele zako Bwana. Tunakutazama wewe, tunakutazama wewe uliye mponyaji, tunakutazama wewe uliye mkombozi, tunakuangalia wewe uliye msaada wetu. Etarakasha merekasa atore manderebosiakaya makarabasande leparakatayandebosa. Tulia, inua mikono yako juu. Baba, umesema ikifika saa 8 liko jambo utafanya kwa watu wako walioko mahali hapa na wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao. Kile ambacho unafanya Bwana, tunajua ni mawazo yako unayotuwazia, yale mawazo ya amani juu ya maisha yetu. Baba, hii ni saa 8 kamili sasa. Fanya kile ambacho umekusudia kufanya katika maisha ya kila mmoja mahali hapa na wale ambao wanatufuatilia. Baba, fanya kile ambacho umekusudia kufanya katika maisha yetu. Baba, fanya kile ambacho umekusudia. Baba, fanya kile ambacho umekusudia. Umesema ikifika saa 8 mchana liko jambo utafanya, liko jambo utafanya. Mioyo yetu iko tayari kupokea, e Bwana, kwa ajili ya kazi ulionipa, kwa ajili ya utume na unabii huu, kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Afrika yetu, kwa ajili ya Ulaya, kwa ajili ya Amerika, kwa ajili ya Asia, kwa ajili ya Australia. Liko jambo umesema unafanya, unafanya ukitokea mahali hapa, e Bwana, fanya hilo jambo sasa. Sikia mtu wa Mungu, utasikia nguvu ya Mungu inaachiliwa hapo ulipo sasa. Hamna anayekuwekea mkono. Hicho Mungu alichosema ikifika saa 8 waambie wanangu kuna kitu nafanya. Sasa hivi kinaanza kutembea. Kinaanza kutembea. Inaanza kutembea hiyo nguvu. Usiogope ukisikia hiyo nguvu. Hata wahudumu itawapiga hiyo nguvu. Waimbaji itawapiga hiyo nguvu. Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope, usiogope, usiogope. Ukisikia hiyo nguvu inatembea usiogope.
Liko jambo Bwana anang'oa lisilofaa katika maisha yako. Liko jambo jipya Bwana anafanya linachipuka sasa. Liko jambo jipya Bwana anafanya linachipuka sasa. Inawezekana ni roho ya maombi anaimimina kwako. Inawezekana ni muujiza anafanya kwako sasa. Inawezekana tumbo lako linafunguliwa wakati huu. Inawezekana ni kipawa kinaachiliwa kwako. Inawezekana ni utukufu wa Mungu unafunika maisha yako. Inawezekana ni ushindi dhidi ya vita ya familia, dhidi ya vita ya miungu ya ukoo wako. Kila ambacho Bwana amekusudia kufanya, acha afanye sasa. Mahali popote unapotufuatilia, liko jambo Bwana anafanya katika jina la Yesu. Liko jambo Bwana anafanya katika jina la Yesu. Na uone mkono wa Bwana ukiwa juu yako sasa. Aliyefungwa anafunguliwa, aliyefungwa anafunguliwa. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Sata yakata mekatora bosa mikapara baba sata eterekata. Naona nguvu inatembea, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanaguswa na hiyo nguvu, na hiyo nguvu inagusa watu, inagusa watu, inagusa watu, inagusa watu. Naona maji yanamiminika katika ulimwengu wa roho. Naona maji yanamwagika katika ulimwengu wa roho. Naona maji yanamwagika, watu wanatakasika, wanatakasika mioyo. Naona maji yanamwagika, naona maji yanamwagika kutoka mbinguni, maji yanamwagika, maji yanamwagika, mafuta ya Roho Mtakatifu. Wahudumu kaa tayari, wahudumu kaa tayari, watu wanaanza kufunguliwa, watu wanaanza kufunguliwa, watu wanaanza kupokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka, mafuta ya Roho Mtakatifu yanaachiliwa. Naona mizigo inaondolewa. Mafuta ya Roho Mtakatifu, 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 mafuta ya Roho Mtakatifu yanatembea, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu yanatembea, mafuta ya Roho Mtakatifu yanatembea, mafuta ya Roho Mtakatifu. Naona wingu limeshuka mahali hapa, wingu limefunika mahali hapa, wingu limefunika madhabahu, wingu limefunika mahali hapa. Shatarakataba mekarabasakababa ekarabasakatababa okorabasakababa rekematarababa okorabasata yeparabakataba ripasataba. Roho chafu zinakimbia, mapepo yanakimbia, uchungu unakimbia, roho chafu zinakimbia, roho chafu kimbia, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia, toka kwa jina la Yesu, toka roho chafu, toka, toka, achia wana wa Mungu, toka. Shatande bosa metarakasakabos likatarabasataba. Bado kuna nguvu ya Mungu inatembea, iko nguvu ya Mungu inatembea. Naona ugonjwa wa kichawi unafunguliwa. Naona huyo binti anafunguliwa ugonjwa wa ushirikina, ugonjwa wa uchawi uliokuwa umefanyika kwenye mwili wako. Naona hiyo nguvu inapigwa, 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 inapigwa. Vijana kaa tayari, watu wanaanguka, kaa tayari vijana, watu wanafunguliwa, kaa tayari. Shatera kataba matarabasata baba yekarabasha mapora katayande leparakasataba. Naona nguvu za kishirikina zinavunjika, ulozi wa machoni, uchawi wa macho, ule uchawi wa ngende, mapepo yaliyotumwa kwenye familia yako, majini, roho chafu, naona zinapigwa saa hii, naona zinapigwa saa hii, naona zinapigwa saa hii. Mikataba ya ukoo wako inavunjika, mikataba ya familia yako inavunjika, mikataba ya kuzimu inavunjika, mikataba ya kuzimu inavunjika, mikataba ya kifrimasoni inavunjika, mikataba inavunjika, mikataba inavunjika, mikataba inavunjika, mikataba ya kipepo inavunjika. Maagano yote ya kishetani walioingia katika ukoo wako, hayo maagano yanavunjika sasa, yanaharibika sasa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Shatarabakataba. Nisikilize, kuna nguvu ya Mungu inatembea kubwa sana hapa. Usimwangalie mwenzako anavyofunguliwa. Tamani na wewe upokee cha kwako. Tamani upokee cha kwako. Naona majoka yanakimbia, roho za nyoka zinakimbia, roho za nyoka zinateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho za nyoka zinateketea, roho za nyoka zinateketea, roho za Shata etarakasetaba matorekesani mikotarikataya marabosetayakata utayakatea sata tekotika metarakata otobasata etakatea matendo besata maporakates riketayasa. Naona mtu amejificha sura katika ukoo wako na katika familia uliyotoka, na wengine ni watumishi wa shetani, anataka kukuua. Sikiliza, hiyo nguvu inapigwa sasa katika jina la Yesu. Hiyo roho inapigwa kwa mamlaka ya Kristo Yesu. Kaparabasataya metarakatayana metarabosa. Huo uchawi unaofanyika na huyo mwanamke aliye uchi katika ulimwengu wa roho, huyo mwanamke ambaye yuko uchi katika ulimwengu wa roho kipepo anayekuchawia, inapigwa huo uchawi, unapigwa huo uchawi, unapigwa huo uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaachwa huru leo. Lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe, lazima utoke ukiwa huru katika jina la Yesu. Mahali popote unapofuatilia, mikataba ya marehemu inavunjika, mikataba ulioingia na marehemu inavunjika, mikataba ya ibada za wafu zinavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inavunjika mikataba, inavunjika mikataba, inavunjika mikataba. Vyakula ulivyolishwa vyenye sumu ya kichawi, vyakula vya kipepo vinatoka ndani yako, vinatoka ndani yako, vinatoka ndani yako kwa damu ya Yesu, vinatoka hivyo vyakula, vinatoka, hiyo roho inatoka katika jina la Yesu. Bado naona Mungu anafungua watu, bado naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa. Usiogope hiyo hali unayosikia, usiogope hiyo hali unayosikia. Roho Mtakatifu anatembea akikufungua. Usiogope, usiogope. Ni yeye mwenyewe anafanya maajabu, ni yeye mwenyewe anafanya maajabu. Usiogope, ni yeye mwenyewe anafanya maajabu. Naona mikono iliyofungwa inafunguliwa, mikono iliyokuwa imefungwa ili isifanikiwe, naona hiyo mikono inafunguliwa, inafunguliwa mikono, inafunguliwa mikono. Naona moto unashuka juu ya hizo pingu katika hiyo mikono, moto unashuka juu ya hizo pingu katika hiyo mikono. Inafunguliwa mikono, inafunguliwa, inafunguliwa, inafunguliwa mikono yako, inafunguliwa sasa. Utafanikiwa, utafanikiwa mwana wa Mungu. Nasema utafanikiwa, nasema utafanikiwa, nasema utafanikiwa katika jina la Yesu, utafanikiwa. Shatara makande boso makatara baba basakaba marakashata baba. Naona zile roho za kina Jimu, roho za kina Jimu, roho za kina Jimu zinateketea, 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 roho za kina Jimu zinateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Manuizo yote ya kichawi, manuizo yote ya kipepo yanafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe ambaye ulikuwa unatumika kichawi bila kujua na unatumia sura yako kichawi, na kataa kwa jina la Yesu, napinga hiyo roho, napinga hiyo roho ikuachie, ijivue kwako sasa katika jina la Yesu. Wewe uliyekuwa unakutumia kichawi, unatumia sura yako kichawi, nakataa hiyo roho, naipinga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nakataa sura yako kutumika kichawi, nakataa sura yako kutumika kichawi, nakataa sura yako kutumika kichawi katika jina la Yesu. Nakataa sura yako kutumika kichawi, nakataa kwa moto wa Roho Mtakatifu, nakataa kwa damu ya Yesu. Shatarakaba lepo shataya metarakasayaba metorakandebosa. Mahali wanapofuka moto, wanapofuka moto ili wewe upate shida kwenye mwili wako, ili uone afya yako inawaka moto, wanafuka moto wa kichawi na uzima wa moto kwa jina la Yesu, na uzima wa moto kwa jina la Yesu, na uzima wa moto wa kichawi kwa jina la Yesu, na uzima wa moto wa kipepo kwa jina la Yesu, na uzima kwa mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyo juu yangu, na uzima wa moto Katika jina la Yesu. Na uzima wa moto. Shandaraba sandaraba. Letoraba saya baba baba. Dererebo sata yandarabo. Lakasata yamataya. Mekataraba sandelebosa. Baba endelea kufanya, Baba endelea kufanya, Baba endelea kufanya kile upendacho wewe. Baba endelea kufanya juu yetu kile upendacho wewe. Baba endelea kufanya mapenzi yako ndani ya maisha yetu. Baba endelea kufanya kile upendacho wewe. Baba endelea kufanya. Baba endelea kuachilia ile neema unayotaka uachilie kwetu. Baba endelea kufanya kile upendacho wewe. Baba endelea kufanya ndani yetu. Kila mmoja akapokee kwa kadri ulivyomkusudia. Kila mmoja akapokee kwa kadri ulivyomkusudia. Mkono wako Bwana ukanyooshwe mahali hapa na mahali popote unapotufuatilia Baba, wakafunguliwe Baba, wakaone mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako unaofungua, mkono wako unaobariki, ukanyooshwe mahali popote unapotufuatilia. Kidole chako Mungu kikawe juu ya adui zao katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Natamka mpaka tatu, nguvu ya Mungu itakujilia hapo. Moja, pokea nguvu ya Mungu. Mbili, nguvu ya Mungu itatembea pale ulipo. Tatu, pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. We binti, nimeona mzigo mzito ukiondolewa kwako. Maisha yako Mungu anakwenda kuyabadilisha. Nimeona hali ya majuto na huzuni ikibebwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Bwana akaniambia, mwambie huyu binti, nimefungua mlango wa baraka kwake. Kwa hiyo kuanzia wakati utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako ya kiuchumi. Maisha yako Mungu anakwenda kuyagusa na kuyafungua. Sarabayandarabasaindelebo likamarabasaya mama. Leta huyo binti hapo. Kuna nyoka anatoka kwenye sehemu zake za siri. Malabashata la baba baba. Msaidie, msaidianeni, msaidianeni, changamka. La mandarabasata ya baba baba. Kuna nyoka anatoka katika sehemu zake za siri. Kuna nyoka anatoka katika sehemu zake za siri. Toka jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Shandarabasaka ya mama. Leko robo shata ya mandebosa. Mlete huyo hapo, kuna mapepo nyumbani kwake anamtia uchovu asiweze kuomba. Na huyo amejificha kwenye choo. Kuna mapepo yamejificha chooni kule nyumbani kwake. Kila akitamani kutaka kufanya maombi hawezi. Kuna mapepo yamejificha chooni. In the mighty name of Jesus, free kule nyumbani kwako. Huru kwa damu ya Yesu. Nyumbani kwako kukawe huru. Hayo maroho machafu huko nyumbani kwako yakimbie sasa. Katika jina la Yesu. Toka kwenye choo chako kule nyumbani. Toka. Toka. Usionekane tena. Katika jina la Mungu aliye hai. Sandelebo shaka ya kaba. Mereba sandoli. Rika malaka shaya mandalabos. Mererebo sata ya mandalabos. Rararaba sata la maneto ibinta. Senda la bakataba. Wacheni tunafunguliwa hapo. Inua mikono yako juu. Huo uchawi uliokuwa umefanyika ili kukufuata, roho ya aibu ikufuatilie. Naponyoosha kidole hiki sasa, katika jina la Yesu, hiyo roho ya kichawi kwenye ukoo wako, maana wanaokutesa ni watu nyumbani kwenu mwenyewe. Naichukua mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu, ninaivunja hiyo roho ya kichawi inayoleta aibu juu ya maisha yako binti. Kuanzia sasa ninapotamka hili neno, hiyo roho ya aibu imefunguliwa, hautakuwa na aibu tena. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, toka roho ya aibu kwenye maisha yake. Wache tu, wache tu. Hata bado anafunguliwa, mwache hapo. Nguvu ya Mungu inashuka juu yake. Nguvu ya Mungu inashuka juu yake. Nguvu ya Mungu inashuka juu yake. Leta binti hapa. Nguvu ya Mungu inashuka juu yake.
Njoo, leta kiti. Kota, leta kiti hapa. Bwana Yesu, nakaa mahali hapa. In the mighty name of Jesus. Njoo kaa hapa. Utapokea nguvu ya Mungu sasa hivi. The mighty name of Jesus. Usikimbie kimbie, ukawe na kituo, ukawe na makao. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Free by the blood of Jesus. Free by the blood of Jesus. Free in the mighty name of Jesus. Free. Ndiyo, Bwana anamfungua. Roho wa Mungu anamfungua. Roho wa Mungu anamfungua. Lazima awe huru, lazima awe huru. Lazima awe huru, lazima awe huru. Sanderebo shata ya mandara baba sata ya mama mama mama. Bado kuna roho zinatoka ndani yako chafu. Kuna laana za maneno ya wazazi wako na watu. Kuna maneno yaliyotamkwa juu yako yanatoka, yanafutika kwa damu ya mwana kondoo. Yanafutika hayo maneno kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Sandara baba baba shata ya kandara bosata ya mandara baba baba. Roho wa Mungu anawahudumia watu wake, wala usiogope. Bora ukachafuka lakini ukawa huru katika jina la Yesu. Njoo binti. Shendera basando rebo shande rebus. Mzungukeni huyu, muombe. Shikaneni mikono. Ninyi shikaneni mikono. Ninyi watumishi wa Mungu shikaneni mikono. Omba, wewe nena kwa lugha mpya, wewe shughulikia roho zote za kishirikina na kichawi kwenye afya yake na maisha yake. Watoto njooni, wale ambao wanasifu na kuabudu njooni, tupe wimbo wa kuabudu watoto. Shikeni microphone. Kimbia mchukue mic, kwenda kutoa mic. Anzisheni wimbo mara moja wa damu ya wote ambao Roho Mungu amewapa. Sandara bushaka ya kanda ya baba. Anzisha wimbo, anzisha wimbo. Lendo sandora baba baba shaka. Anzisha wimbo, anzisha wimbo na kusubiri muziki.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu.
Hebu imba pamoja na watoto wetu. Simama mwabudu Bwana. Niliumba ni kwa
E Mungu wangu, na kuabudu.
ninyi watoto kwaya njoo hapa. Pigeni magoti.
E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu
Endelea kumwabudu Bwana.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu.
Budu uliniumba ni kwa na kwa Baba, tazama watumishi wako.
E Mungu wangu, na kuabudu.
Roho Mtakatifu, umesema leo umenipa kibali cha kuweka mkono wangu juu yao.
E Yesu,
Katika Jina la Yesu. Maisha yao wameweka wakfu mbele zako Bwana, ili wakutumikie wewe, ili wakuabudu wewe, katika jina la Yesu. Bariki maisha yao. Kamando rabasata lekamatara basande. Inua maisha yao Bwana. Lisakara bashanda la baba la tarabasaka ya baba. Ponya maisha yake Bwana. Litarabasande lebos lekatara mandebos rabasaka tela masanda labos. Endelea kuomba, tulia. Ee Mungu wangu, nakuabudu. Amen. Mungu awabariki. Shangilieni Bwana kwa ajili ya watoto wetu. Shangilieni Bwana Yesu kwa ajili yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Dada zenu waje kushangilia na kupokea hizo mic. Pigeni makofi ya shangwe. Ni mwaka huu tukifika mwakani tutakuwa na kinanda kile kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo hiki kitaenda kwa watoto. Tutapata kile kinanda kikubwa zaidi na magitaa na vyombo vingine. Kwa hiyo hiki ni cha mazoezi. Baadaye kitaenda kwa watoto, kitapatikana kile cha saizi yetu. Sema amen. Baba yetu anafanya ni vitu vidogo sana hivi. Haleluya, haleluya. Kati naomba kaa chini tutulie. Kwa naomba naona Mungu akanifungua macho nikaona wa vijana wangu Bwana anavyowainua katika kiwango cha kumtumikia Mungu kisicho cha kawaida kabisa. Nimeona utukufu mkubwa wa Mungu umeshuka juu yao, na nikaona Mungu akiwainua kwenye kiwango cha tofauti sana cha kumtumikia Mungu. Nilikuwa nimekaa pale kwenye waimbaji pale, nikaona mafuta ya Roho Mtakatifu yanashuka juu yao kwa nguvu sana. Kuendelea kuwaombea ili watimize kusudi la kuitwa kwao na Mungu chini ya jua. Yes Lord, thank you Father. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya ibada uliyotupa siku ya leo ya kusifu na kuabudu. Ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye ameshiriki ibada hii mahali hapa, na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya YouTube na ambao watatufuatilia baada ya ibada hii kuwekwa live katika mtandao. Roho Mtakatifu, gusa maisha yao, fungua maisha yao, ponya maisha yao, bariki maisha yao, wape kukujua katika ile kweli yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa jana nilikuwa pale nyumbani kwenye maombi, tumeweza kuomba ile maombi na watu wa mtandaoni kuhusu mambo ya kazi. Bwana akaniambia, waambie wanangu, wiki inayokuja tunayomalizia huu mwezi ni wiki ya uvuli wa Mungu kufunika maisha yako. Kwa hiyo kama kuna watu walifikiri huna msaada, walikuwa wanakuonea au kandamiza, wataona baba yako na nguvu zake jinsi alivyo. Nasema watamuona Mungu wetu na nguvu zake. Hujanisikia bado? Kuna watu najua wanalala. Nasema watamuona Mungu wetu na nguvu zake. Ule uvuli wa Mungu unayafunika maisha yako kuanzia wakati huu. Nisikilize, na uvuli wa Mungu ukikufunika, utaona watu wanakufa, wewe unaishi. Utaona wengine wanaanguka, wewe unasimama. Utaona wengine wanapotea, wewe unaenda kwenye njia ya uzima. Utaona wengine wakiharibikiwa, lakini wewe unaponyeka. Utaona wengine wakiangamia, lakini wewe unakuwa salama. Na mimi natangaza, ukawaone wanaokuchukia wameshindwa mbele ya macho yako. Amen. Basi Bwana ni mwaminifu. Tumemaliza. Mungu Sana. Amen. Mungu awabariki. Matangazo tulionayo